أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibuni tena katika vikao vyetu hivi vya kuwaelezea watu wa batil, watu waovu, watu ambao kwamba wenye malengo ya kupoteza umma. Tulizungumza katika kikao ambacho kwamba kilichopita kuhusiana na ukafiri wa Ibnu Taymiyah. Lakini baada ya darsa ile, kitu ambacho kwamba tulichogundua ni kwamba watu wengi ambao kwamba wanamfuata Ibnu Taymiyah kwamba hawamfahamu. Kwanza hilo, hawamfahamu Ibnu Taymiyah nani, hawamjui Ibnu Taymiyah nani, wala hawajamsoma Ibnu Taymiyah wala hawamsomi. Watosheka tu na kusifiwa kwa Ibnu Taymiyah hapa na pale na nini na kupambwa kwake, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba hawamfahamu. Na ushahidi wa hayo ni baada ya kutoa durusi zetu zile za kuelezea ukafiri Ibnu Taymiyah, watu wengine sema huyu ni mrongo, huyu hivi, lakini nikajua tu kwamba hawa hawamjui Ibnu Taymiyah kwa sababu wale mashekhe zao wenyewe wamfahamu. Tukabisa wale vigogo wenyewe wamfahamu Ibnu Taymiyah, lakini hawa mawahabi ambao kwamba tuko nao huko mitaani wingi ni majahili, hawamjui Ibnu Taymiyah, ndio maana yake wamtetea. Na lau wangelikuwa wanamfahamu Ibnu Taymiyah, wallahi ingekuwa wakisikia jina la Ibnu Taymiyah wasema a'udhu billah, kama wanavyosikia jina la shetani, lakini kwa vile hawamfahamu ndio maana yake wanamtetea. Idhan mawaqifu yetu yako wazi na twanukuu vitabu. Kama ona ambao kwamba tunasema si sawa, njoeni mweke durusi na nyinyi msema jamaa, hapo si sawa, haya hayapo, haya hayamo, hapo tutakuwa sawa. Ama matusi na kejeli hanufaishi. Katika kikao cha leo tutazungumzia moja katika mambo ambayo kwamba yaliwafanya ulamai wamkufurishe Ibnu Taymiyah, ambayo kwamba ametaja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Ad-Durarul Kamina. Katika Ad-Durarul Kamina, awalan kabla hatujasoma ibara ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, nataka kueleza kwamba katika fikra za Ibnu Taymiyah, katika fikra asasi kabisa za msingi alizokuwa akizilingania Ibnu Taymiyah ni an-nasb. Kusikia nasbu ni kuto kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala kuto kuheshimu ahlu baiti zake na kuwafanyia uadui wa namna moja au nyingine. Na hili ni tatizo ambalo kwamba la ndani sana, hili mtu wa kawaida tu hawezi kulifahamu, isipokuwa aweza kulijua yule mtu ambaye kwamba mwenye kupekua vitabu. Mtu wa kawaida ambaye kwamba ni wa kusikia sikia tu hivi, ni ngumu sana kulifahamu hili tatizo, hawezi kulifahamu isipokuwa mtu ambaye kwamba mwenye ada na kawaida ya kupekua vitabu na kumsoma huyu mtu ndio aweza kumfahamu, ndio aweza kufahamu hii fikra. Kwa hivyo hii fikra ni fikra ya ndani na ni hatari kabisa, fikra ya kuwachukia Ahlul Baiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watu wengi hawajui mbinu hii. Na ala fikra, kupitia mlango huu ndio manake muona mawahabi watumia juhudi kubwa kuwapinga Ahlul Bait. Ndio manake muona mawahabi watumia juhudi kubwa kuwapinga watu wa madhhabu ya Ahlul Bait, sawa sawa hapa Tanzania ama miji mingine, na kuwatuhumu tuhuma mbalimbali na kuwatukana, kuwakejeli, kuwachafulia majina na kadha kadha. Sasa baadhi ya watu wa tariqa wasiojielewa nao wanaungana nao, jamaa tuungane, tuwatetee kina nani, tuwatetee kina fulani, tuwatetee kina fulani. Maskini ya Mungu hawajielewi. Kila siku nasema wako baadhi ya mashekhe wa tariqa hawajielewi, hawajui usiku wala hawajui mchana, hawajui kichwa wala hawajui miguu. Kwa sababu nitasema hivyo? Kwa sababu hizi ni mbinu na ajenda za mawahabi, yani duniani kote na miaka yote. Katika ajenda zao ni kuwapinga na kuwapiga vita Watu wa madhhabu ya Ahlul Bait. Maana yake ni kuwapinga Ahlul Bait indirect, na hayo yako wazi, hata yahitaji maelezo. Kuna mmoja katika rumuz, vigogo wa mawahabi wakubwa wa zama hizi ambao kwamba ni Shuaibul Arnaut, aliulizwa kuhusiana na kadhia ya vita vya Alimamu Hussein alayhi salam na Yazid laanatullahi alayhi mwana wa Muawiya, akasema kwamba Alimamu Al-Husaini katika vile vita alikosea. A'udhu billahi min hadha dhalal. Lakini si hivyo tu, Al-Arnaut anasema kwamba lau wakati ule yeye Al-Arnaut asema lau angalikuwa kwa wakati ule wa Alimamu Al-Husain alipokuwa akipambana na Yazid mwana wa Muawiya laanatullahi alayhima, asema yeye angekuwa katika swafu Yazid. Na hasi maneno ya kwamba namzushia, msikieni mwenyewe Abdul Qadir Al-Arnaut anaposema, msikieni
على الدولة، كان ينبغي عليه أن لا يفعل.
يعني أنت لو كنت في زمان الحسين هل كنت ستكون في الصف عمرو بن سعد؟
إيه سأكون في عصب، لأنه هذا خطأ الحسين خطأ جزئي.
ما شاء الله.
ndugu zangu, mmemsikia Abdul Qadir Al-Arnaut anavyosema kwamba lau wakati ule wa Alimamu Al-Husaini angalikuwako yeye angekuwa katika swafu ya Yazid kumpiga Alimamu Husein alayhi salam. Sasa hii ni ishara tu ya kuonyesha jinsi gani hawa watu walivyokuwa wachafu ndani ya nafsi zao, jinsi gani hawa watu wanavyowachukia Ahlul Bait. Kwa hivyo ndio manake mwaona kila sehemu wao maadui zao kubwa ni Ahlul Bait na watu wa madhhabu yao, na kuwatukana na kutafuta vitabu na vijimakala kadha wa kadha kwa ajili ya kuwachafua watu wa Ahlul Bait. Na kwa sababu hii ndio manake mlituona sisi siku zote twasimama na watu wa madhhabu ya Ahlul Bait kuwatetea na kujibu tuhuma ambazo kwamba za enezo dhidi yao, kwa sababu sisi twajua, sisi tofahamu malengo ni yapi, tofahamu mizizi hiyo ni ipi, lakini wenzetu ambao kwamba hawajielewi wameenda na mkumbo. Na kwa sababu hiyo ndio manake hata baadhi ya mashekhe wingi waogopa kudhihirisha mapenzi yao kwa Ahlul Bait. Wako mashekhe wingi ambao kwamba waogopa hata kumtaja Imam Ali, kumtaja Fatima, kutoa khutba. Husikii sana khutba za kuzungumziwa Saida Fatima, Imam Ali, Hasan, Hussein, husikii hizo mambo sana. Watu waogopa watatuhumiwa, watu waogopa watatukanwa, watu waogopa watatengwa, watu wataogopa kadha kadha. Kwa hivyo hiyo ni katika alama na ishara ambazo kwamba zaonyesha chuki ya mawahabi dhidi ya Ahlul Bait. Tunarudi kwa Ibn Taymiyah na kuwachukia kwake Ahlul Bait. Ibn Taymiyah ambaye kwamba ndiyo kiongozi wa mawahabi aliowekea qawaid na misingi na usuli hizi ambazo kwamba tunaona ni katika watu ambao kwamba wanawachukia sana Ahlul Bait na wamewachafua vya kutosha kabisa, mpaka baadhi ya ulamai ndio wakamkufurisha, na ndio mihwari ya kikao chetu cha leo. Anasema Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani mwenye Fathul Bari katika kitabu chake Ad-Durarul Kamina fi Ayani al-Mi'ati Thamina, mujalladi wa kwanza ukurasa 155, alipokuwa akielezea historia na tarikhi ya Ibn Taymiyah, asema Ibn Hajar, wa minhum, na miongoni mwao hawa wanazuoni, man yansibuhu ila nifaqi, wako baadhi ya wanazuoni wamnasibisha Ibn Taymiyah na unafiki. Yani wako baadhi ya ulamai wasema Ibn Taymiyah ni mnafiki. Jamaa, muniambie sasa nyinyi, mnafiki ni Muislamu ama ni kafiri? Mwenyezi Mungu tena ukafiri wa juu. Mwenyezi Mungu asema katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba wanafiki watakuwa fi darki al-asfali minan nar, watakuwa katika maandaki chini kabisa katika moto wa Jahannam, kwa sababu hakuna ukafiri mkubwa kama unafiki. Kwa hivyo wako wanazuoni waliosema kwamba Ibn Taymiyah ni mnafiki. Kwa hivyo manake wamemkufurisha. Kwa sababu gani wamesema Ibn Taymiyah ni mnafiki? Liqaulihi fi Ali ma taqaddam, kwa sababu ya maneno yake aliyosema kumhusu Imam Ali, yale ambayo kwamba aliyotangulia. Yako maneno ambayo kwamba alikuwa ameyataja hapo nyuma, lakini sikia maneno mengine. Asema Ibn Hajar, waliqaulihi, yani na ulamai Walisema Ibn Taymiyah ni mnafiq, wakamnasibisha na unafiki kwa sababu ya kauli yake, innahu kana makhdhulan haithuma tawajjah. Ibn Taymiyah asema kwamba Imam Ali alikuwa ni mtu ambaye kwamba aliosalitiwa haithuma tawajjah, sehemu yote alipokuwa akielekea alikuwa amesalitiwa. Wa innahu hawala alkhilafata miraran. Ibn Taymiyah asema Imam Ali alijaribu kutafuta uongozi mara nyingi, falam yanalaha, hakupata. Wa innama qatala liriyasa, asema alipigana kwa sababu ya kutafuta uongozi tu, la lidiana, si kwa sababu ya dini. Yani vita vya Imamu Ali kupigana na Muawiya na kundi lake la waasi, Mwenyezi Mungu awalaani, sote tufahamu kwamba Imamu Ali alikuwa akipigana kwa sababu ya ufisadi aliokuwa akiueneza Muawiya, kwa sababu ya itikadi mbovu ambazo kwamba alikuwa akizieneza Muawiya, kwa sababu ya ukatili na unyama na uchafu aliokuwa akiufanya Muawiya. Ndio maana yake Imamu Ali alipigana. Lakini Ibn Taymiyah laanatullahi alayhi asema kwamba Imamu Ali alipigana kwa sababu ya uongozi, si kwa sababu ya dini. Haya siyasemi mimi, ni Ibn Hajar al-Asqalani asema waliqaulihi, kwa sababu kusema kwake, innahu kana yuhibbu riyasa, huyu Ali alikuwa akipenda sana uongozi. Wa inna Uthmana kana yuhibbu almal, na Uthman alikuwa akipenda mali. Waliqaulihi, na kwa sababu kusema kwake, Abu Bakar aslama sheikhan, Abu Bakar alisilimu hali yakuwa ni mtu mzima, yadri ma yaqul, ajua anachokisema. Wa Aliyun, shida yake ni Ali tu. Wa Aliyun, na huyu Ali aslama sabiyan, alisilimu hali yakuwa ni mtoto mdogo. Wasabiyu la yasihu islamuhu ala qaul, na mtoto mdogo Uislamu wake hausuhi katika baadhi ya aqwali. Sasa mniambie, mtu ambaye kwamba asema kwamba Imamu Ali alikuwa akipenda mali, Imamu Ali alikuwa ni mtu aliosalitiwa, Imamu Ali ni mtu ambaye kwamba alikuwa akipigana kwa sababu ya uchu wa madaraka, mtu ambaye kwamba asema Aliyun aslama sabiyan, kwamba Ali alisilimu aliyekuwa ni mtoto mdogo. Wa islamu sabiyi la yasihu ala qaul, wasabiyu la yasihu islamuhu ala qaul. Kwa hivyo mpaka sasa bado Ibn Taymiyah hajapata kauli ya kuthibitisha Uislamu wa Imamu Ali. Kuna unafiki zaidi ya huo? Na kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika riwaya kumuhusu Imamu Ali, na hadithi ni sahihi kabisa, la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiqun, hakupendi wewe isipokuwa ni muumini na hakuchukii wewe Ali isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mnafiki. Kwa hivyo kupitia riwaya hii ndio ulamai wakategemea kusema kwamba la, huyu ni mnafiki, haiwezekani akawa na imani sawasawa alafu akawa anamchafua Imamu Ali kiasi hiki. Lakini si hivyo tu, Ibn Taymiyah hakuishia kumtukana Imamu Ali, kumkejeli Imamu Ali namna hii, na haya waisikie sana wapenzi wa Ibn Taymiyah na wale ambao kwamba wajifanya kutoa vijikhutba vyao kwa sababu ya kumtetea Ibn Taymiyah na kutupiga vijembe kwa mbali, wayasikie haya. Hii ni risala imfikie yule ambaye kwamba alotoa khutba ya kukemea sisi kumuita Ibn Taymiyah kwamba ni mnafiki na mfano wake. Hii risala imfikie. Hivi atakuwa ni muumini mtu ambaye kwamba aseme Imam Ali amesilimu aliyekuwa ni mtoto mdogo na Uislamu wa mtoto hausuhi katika baadhi ya aqwali? Mtu ambaye kwamba aseme Imam Ali alikuwa akipenda uongozi na nini? Lakini si hivyo tu, Ibn Taymiyah katika kitabu chake Minhaju Sunna ambacho kwamba sawa ilibidi kiitwe Minhajul Bid'a, ameitaja hadithi ambayo kwamba ikieleza fadhila ya Sayyidina Ali ambayo kwamba ni ile hadithi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Ameitaja hadithi hii alafu akasema falaisa huwa fi sihah, akasema hadithi hii ipo katika vitabu vya sahihi, lakini huwa mimma rawahu ulama. Haya ni maneno tu, hadithi wameipokea wanazuoni, watanazaa annasu fi sihatihi, na watu wamezozana katika usahihi wake. Kabla sijaendelea, sote tufahamu hadithi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ni hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, lakini Ibn Taymiyah mnafiki huyu, mrongo huyu, khadaa, dajjali huyu Ibn Taymiyah asema hadithi hii watu wamezozana. Chuka vizuri sana eh? Hadithi hii watu wamesema ni mutawatir, na miongoni mwa watu waliobainisha kwamba hadithi hii ni mutawatir ni Alimamu Dhahabi katika kitabu chake Siyaru Alami Nubala mujalladi wa 8 ukurasa wa 335. Lakini mpenzi wake, kama haitoshi kwamba labda mimi namsingizia sifahamu, la, mpenzi wake mkereketwa kabisa Albani alipoona maneno haya ya Ibn Taymiyah Ya kupinga hadithi ya kueleza fadhila ya Sayyidina Ali? La, hakuvumilia, akasema hapana, Ibn Taymiyah sisi tukupenda, lakini sasa hapo umevuka. Asema Al-Albani katika kitabu chake As-Sahiha mujallad wa 5 ukurasa wa 263, famin al-ajibi haqqan, katika mambo ya ajabu kabisa, an yatajarraa Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, ni apate ujasiri Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, sisi hatumuitakidi hivyo, ni yeye, ala inkari hadha alhadith, juu ya kupinga hadithi wa takdhibihi, na kuikadhibisha. Asema hili ni jambo la ajabu sana, Ibn Taymiyah kuwa na ujasiri wa kuipinga hadithi hii fi Minhaji Sunna, katika kitabu chake Minhaji Sunna mujallad wa 4, kama faala bil hadithi almutaqaddimi hunak, kama alivyofanya, yani alivyokuwa na ujasiri wa kupinga hadithi iliyokuwa imetangulia huko. Thumma qala fi akhir kalam, mwisho maneno Albani akasema fala adri ba'da dhalika wajha takdhibihi lilhadith. Asema baada ya kueleza maneno akasema wallahi, baada ya hilo nilolieleza sijui ni njia gani aliitumia Ibn Taymiyah kuikadhibisha ile hadithi, illa tasarrua. Akajijibu akasema sijui njia nyingine ya Ibn Taymiyah kuikadhibisha ile hadithi illa tasarrua, isipokuwa kuwa kwake na haraka na pupa, walmubalagha, na kuzidi, fi raddi ala Shia, katika kuwaradi Shia. Yani yeye malengo yake na hamu yake Ibn Taymiyah ni awaradi Shia Ahlul Bait, bas wafuasi wa Ahlul Bait bihaqin wa bibatil, bas malengo yake yeye ni awaradi Shia tu na Ahlul Bait. Asema hilo ndilo nililoliona kwamba ndilo lilompelekea Ibn Taymiyah kuipinga hii ni hadithi. Haya maneno ya Albani ichunguze sana na uyafikirie. Lakini pia Albani asema katika kitabu chake As-Sahiha mujallad wa 4 kurasa wa 344 alipokuwa akizungumza hadithi nambari 1750 huko katika kitabu chake alisema maneno yafuatayo. Asema idha arafta hadha, ukilifahamu hili, faqad kana dafi'u litahriri lkalam, basi fahamu ya kwamba suala lilonisukuma mimi kuhariri haya maneno ala alhadithi, juu ya hadithi hii, wa bayani sihhatihi, na kubainisha usahihi wake, annani raaitu sheikha lislam Ibn Taymiyah, ni kwamba mimi nimemuona Ibn Taymiyah qad dhaafa shatra alawwala min alhadith, amedhoofisha kipande cha kwanza cha hadithi. Hapa Albani alikuwa akizungumzia hadithi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Baada ya maneno marefu akasema fahamu kwamba kilichonipelekea mimi kuhariri na kueleza haya maneno marefu ni kwamba mimi nilimuona Ibn Taymiyah amedhoofisha kipande cha kwanza katika hadithi ambacho kwamba ni man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, kipande ambacho kwamba Albani mwenyewe akubali kwamba hadithi ni mutawatir. Asema wa amma shatru al-akhiru, ama kipande cha mwisho ambacho kwamba ni kile Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, na pia Albani amekisahihisha kipande. Asema Albani ama hiki kipande cha mwisho fazaama annahu kadhibun, Ibn Taymiyah amedai kwamba ni urongo. Fazaama akadai, zaama akadai kwamba ni urongo. Wa hadha min mubalaghatihi, na huku ni katika kuzidi kwake, kupituka kwake mipaka, annatijati fi taqdiri, ambapo kwamba kulikotokana kulingana na makadirio yangu mimi, min tasarruihi, kutokamana na kuwa kwake na pupa na haraka, fi tadhifi alahadithi, katika kudhoofisha hadithi, kabla an yajmaa turuqaha, kabla yajakusanya njia zake, wa yudaqiqa an-nadhara fiha, na akaangalia vizuri kabisa. Allahu almusta'an. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Albani. Amradi Ibn Taymiyah asema, kwa nini wewe Ibn Taymiyah una haraka hivi ya kuradi hadithi kwa sababu chie kupa yako ya kuwaradi mashia? Namwambia Albani, hapana, huyu aziradi hizi hadithi kwa sababu hataki fadhail za Ahlul Bait zitajwe. Yeye ataka ataje mathalib, ataka watukane na wachafue Ahlul Bait kama alivyoeleza katika kitabu chake Minhaju Sunna. Idhan, kitu nachotaka kusema ni kwamba Ibnu Hajar al-Asqalani ameashiria pia ya kwamba wako ulamai waliomkufurisha Ibnu Taymiyah si kwa sababu ya mambo yake ya aqida tu, na hayo pia tutakuja kuieleza ziada, lakini pia ana shida ya kuwatukana Ahlul Bait na kuwachafua. Na hii ni ishara tu na ni nubdha tu, ni nubdha ndogo tu.
Pale juu pale iko Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyah ambayo kwamba ndani yake amewatukana Ahlul Baiti, amewachafua Ahlul Baiti kwa maneno maovu kabisa ambayo kwamba Muislamu wa kweli hujera na huona haya kusema maneno kama hayo. Insha Allahu Taala, katika vikao vingine tutaichukua Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyah, tutaichambua nukta nukta. Nyinyi kama hamumfahamu Ibn Taymiyah, mimi namfahamu. Nyinyi ambao kwamba mwamtetea, ambao kwamba hamjui Ibn Taymiyah isipokuwa kwa kumsikia sikia tu, mimi simjui Ibn Taymiyah kwa kumsikia sikia. Mimi namjua Ibn Taymiyah kwa kumsoma mwenyewe, kwa kumfuatilia mwenyewe. Si mambo ya kusikia jamaa, ni mambo ya kusoma, lazima tuyabainishe. Yani linalosikitisha ni kwamba afadhali haya ingekuwa wakasirika mawahabi peke yake, lakini watu wa tariqa pia watushambulia. Hii ni kuonyesha kwamba wako baadhi ya watu wa tariqa watumika vibaya. Wengine wasema hayo kwa sababu wana maslahi yao binafsi, lakini wengine hawana maslahi isipokuwa ni ujinga ndio ambao kwamba unaopelekea kufanya hilo. Ni kama Sayyidina Ali alivyosema kwamba almaru aduwu ma jahil, almaru aduwu ma jahil, mtu siku zote huwa ni adui wa kile asichokijua. Kwa hivyo wako baadhi ya matariqa watumika vibaya, tuwafahamu fulani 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 apewa senti na muwahabi fulani fulani. Tuwafahamu sisi kwamba fulani fulani mwaliko katika vikao vya mawahabi, mwaliko katika mikutano ya mawahabi, mwapewa bahasha na mawahabi, tuwafahamu fulani fulani na fulani. Lakini wengine wasikia Mungu mioyo yao ni misafi, hawana maslahi, hawapokei bahasha wala hawapati lolote, isipokuwa ni ule ujinga na ule kudanganywa kwao, na vile wao maskini ya Mungu hawasomi, hawana uwezo wa kusoma. Kwa hivyo ndio maana yake wasema hayo. Kwa hivyo hawa sisi hatuna shida nayo, hatuna shida nao. Tutakachokifanya sisi ni kuwaeleza tu. Lakini shida ni hawa ambao kwamba wafanya kusudi kupotosha watu. Ibn Taymiyah ana shida gani? Ibn Taymiyah kadha kadha. Mwamjua nini Ibn Taymiyah? Mwamfahamu nyinyi Ibn Taymiyah? Sisi hatuwezi kufanya mujamala. Hakuna mujamala kabisa. Hakuna mujamala katika haki kabisa. Kwa nini tuwafanyie mujamala? Kwa nini tuwafanyie mujamala? Hakuna mujamala katika haki. Katika haki ni haki ibainishwe. Wa nahnu insha Allahu ta'ala lan nujamila ahadan, lan nujamila ahadan abadan. Nujamilhum ala hisabi man? Ala hisabi man? Ala hisabi alhaqi, ala hisabi alhaqiqa, ala hisabi man? Ala hisabi man? Lan nujamilahum wasanubayinu kulla alafkari almutatarrifa wasanubayinu afkarahum wa kulla alashyai allati takhussuhum. Kila kitu tutakibainisha, tutakiweka wazi. Hatutojali lawama za fulani wala za alani. Nyie laumuni, lieni, kasirikeni. Mkiona kwamba mmeudhika sana, chukueni vichwa vyenu mujiponde katika kuta, mujiponde katika mawe, mfilie mbali. Lakini sisi hatutoacha kuibainisha haki. Na haki haibainishwi kwa matusi na kejeli na nini, la. Haki ibainishwa kwa kueleza hujja. Kama nyinyi muona sisi hatuko sawa, njoeni nyinyi mfanye nini? Mueleze hujja zenu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.